Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ta'ala wa ashkuruhu ja'ala al-Qur'ana tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Anzala kitabahu hidayatan lil alamin wa rahmatan lil mu'minin wa shifaa'an lima fi suduri nnasi ajma'in. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi kana khuluquhu al-Qur'an yuhillu halala wa yuharrimu harama wa ya'malu bimuhkamihi wa yu'minu bimutashabihihi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alladhina saru ala nahjihi waqtafau atharahu wa tamassaku bihadihi fa'azzu wa sadu wa malaku wa qadu wa man tabi'ahum hadiyahum wa lazima sunnatahum ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ikhwata al-islam, ya ummata al-Qur'an, ya ummata al-Qur'an, ittaqullaha ta'ala haqqa taqwahu. Ndugu Waislamu, awali ya yote kwanza tunamshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliye mwadilifu kwetu, mpenzi wa viumbe wake, mwenye huruma, Allah mwenye sifa za ukamilifu. Tunamshukuru kwa ihsani yake kwa mara nyingine tena kutuwafikisha tukawa pamoja katika darsa yetu hii ya siku ya Ijumaa. Lengo na madhumuni kuja kuzuhuisha nyoyo zetu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wetu ili tuweze kufanikiwa maisha ya hapa duniani na kesho akhira tunakokwenda. Na hili ndio lengo la mwanadamu, ndio maana akafanyiziwa ibada katika dunia, ajipinde kadri atakavyoweza ili ende akaishi maisha yaliyokuwa ya kweli. Haya maisha ya udanganyifu ayachukulie kama ni msafiri anayekwenda safari akabeba mzigo uliokuwa unaweza ukamchukua yeye katika ile safari yake. Asijilazimishe kutaka kubeba vitanda, makabati na vitu vingine hali ya kuwa yeye yuko katika safari. Alhamdulillah, haya ni mapito ndugu zangu, haya ni mapito, na tunakumbushana ili tupate tuyafahamu kama haya ni mapito. Mara nyingi sana nikikutana ndugu zangu katika imani huwa nawakumbusha, nawaambia tena, haya ni mapito. Hii ni safari Mwenyezi Mungu ametuwakilisha kutupitisha katika safari hii, hali ya kuwa yeye anajua kila kitu. Kwa hiyo mabishano, ufisadi na mambo mengine yote haya ni katika mzunguko wa maisha ya kila mtu katika ulimwengu. Lakini lengo kuu hasa letu sisi Tukisha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupa yakini, ametuvisha vazi la imani, basi ibada ndiyo la msingi, na ibada yenyewe iwe imeendana na taaluma maalum. Kumwabudu Mwenyezi Mungu sio kusali tu, ni mfumo mzima uliozunguka wa maisha. Lakini katika yote utakayofanya, kumbuka unajikusuru kusuru na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani usio kafanya vitu vya ujinga kama alivyofanya Al-Khawarij, watu waliotoka katika toa ya Saidina Ali karamallahu wajha. Usio kafanya vitu vya ujinga kama vile vya kujifanya wewe unajua kila kitu, alimu unajua kila kitu, kumbe unaharibikiwa. Katika yote unavyokwenda, unaoa, unafikwa na misukosuko, unaacha, unazaa, wanakufa wengine, Mwenyezi Mungu anakupa, unatengeneza mali, mara ule hasara upate faida. Nakwambia tena, huu ni mpito, utumie vizuri huu mpito ili tuweze kufanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanzu zisije zikakuhadaa za watu, ilmu nyingi sana ya mtu kwenda kusoma isije kukuhadaa, ufasaha kusema sana mtu isije kukuhadaa. Cha msingi jitizame, unamtii Mola wako, humtii Mola wako, unafata awamirahu, hufuati maamrisho yake, hufuati, unafuata. Unajiuliza masuala kama hayo. Ukijikuta umeingia katika toa, hivyo ndio inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Yani imekuja ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, mzinusurini, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na ziokoeni nafsi za watu wenu, naran, mziokoe na moto, moto ambao waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Allah na mapenzi kweli, lakini wallahi ikaleta aya anasema kuni za moto wake ni watu na mawe. Jua mapenzi yake yote alikuwa nayo, lakini kuni za moto wake wa Jahannam na mioto mingine, waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Watu ndo sisi viumbe wake. Nasema tena ndugu zanguni, tupo katika mpito. Tukihadaika na watu wakatulevya watu, tutaumia katika maisha haya na akhera tunakokwenda. Bali ufanyalo lifanye kwa ikhlasi ya kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo, kwa ilmun wa yaqin. Na unatakiwa safari hii ujipime ulikotoka, ulikoanzia na ulipo hapa sasa hivi. Uanze kujitazama mabadiliko yako ulikoanzia na uliko hapa sasa hivi, namna ulivyokuwa una uwezo mkubwa kwenda mbio, anakufukuza hakupati, anachoka yeye, wewe bado unakwenda, na ulivyo sasa hivi. Angalia ulivyokuwa na ulivyo sasa hivi, na hayo matarajio unakwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanya toa ya Mungu, ingia katika toa ya Mungu, fanya matayarisho yaliyokuwa mazuri yanayompendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpito huu ndugu zangu, nasema tena, huu mpito, huenda siku nyingine nakariri haya ikawa Mwenyezi Mungu ndo ameshanihukumia ni maneno yangu ya mwisho kuzungumza na nyinyi. Nataka yawe hivi ndugu zangu, nakwambieni tena, huu ni mpito. Hapa tunapita tu. Kama tutavuta kumbukumbu ya miaka 10 nyuma, ukaanza kuwavuta asdiqauka, marafiki zako, mmoja baada ya mwingine, basi kwenye marafiki 30 uliokuwa nao, na yakini washapunguka zaidi ya 6 au 7, wote wapo kwenye marafiki wako 30. Sasa kwa nini unawatoa marafiki zako, wewe hujiingizi kwenye hesabu hii? Kwa nini? Sasa mtu mwenye akili ndo anakuwa anafikiri kama hivyo.
Wale maswahiba zako mwenyewe wapenzi wale umewapanga kwenye meza, sema huyu tulikuwa pamoja kwenye biashara, huyu tulikuwa pamoja skuli, huyu tulikuwa pamoja madrasa, huyu tulikuwa pamoja jeshini, huyu tulikuwa pamoja pahala fulani. Nusu yake sasa hivi ukiwataja unawaombea dua, unasema Allahumma ighfir lahu warham. Kwa nini wewe unajivua kwenye orodha hii? Unajivua kwa matendo maovu na machafu badala ya kujiingiza kwa matendo yaliyokuwa mazuri na kusubiri rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribu kuzizindua nafsi zetu na mughafala uliokuwemo katika jamii na mughafala uliokuwemo ndani ya nafsi zetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuneemesha sana sisi Waislamu pale alipotuletea mtume anatoka katika nafsi zetu sisi wenyewe. Wa anzala alaihi khaira kitabi, na akamteremshia mtume huyo bora ya kitabu kuliko vitabu vyote, Al-Qur'anul Karim. Li khairi ummatin ukhrijat linas, kitabu hichi kimepelekwa kwa ajili ya umma uliokuwa bora kabisa, umma bora kuliko nyumba zote zilizotolewa watu alizozileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hicho ambacho kilichokuwa kimeletwa kinawaongoza wao watu katika njia na kinawaonesha njia iliyokuwa sahihi ya kupita. Wayukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri biidhnillah, kwa kupitia mtume huyo alipokuwa anasomea kitabu na kimefahamika kitabu, basi kinawatoa katika viza na kinawapeleka ila nur, kinawapeleka katika nur kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio makimbilio yetu, yani sisi kama sisi ndio makimbilio yetu Qur'an. Ukiambiwa ile fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, hautampata Mwenyezi Mungu, hautamfika Mwenyezi Mungu kama hujakimbilia Qur'ani. Haya ndio makimbilio yetu na haya ndio kila kitu chetu wakati wa raha na wakati wa shida. Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim huwa al-munkidhu inda al-masaibi wal-mihan, ndio mwokozi, ndicho kitabu kinachomuokoa mtu wakati wa misiba na mitihani tofauti. Al-Qur'anul Karim kapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu mwenye huruma na mapenzi. Alikuwa hajui umimi, ananiyun, alikuwa hajui kama umimi, hajui mimi ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ndo hivi, mimi ndo hivi. Alikuwa hajui, hana kitu hicho. Yeye kikubwa alichokuwa anataka, vipi umma aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atautoa katika kiza aupeleke katika nuru, uweze kufanikiwa kwenye maisha ya kweli. Hayana umri. Kuna sifa moja imefanana Mwenyezi Mungu kaiweka duniani halafu kaiweka peponi. Sikilize, kuna sifa Mwenyezi Mungu kaifanya kwa mwanadamu, kila siku mwanadamu anakuwa, lakini anaharibika. Tokea alikuwa anapendeza, fitna katika mtaa, uso wake kijana na nguvu, lakini kila siku zikenda, umri unakwenda 65, 70, anafujika mwanadamu ule, anakwenda anakwenda, anaingia katika uzee. Kinyume chake kageuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafanya kila Uchao ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu kafanya mwanadamu anapendeza kuliko jana. Maisha inakuwa hivyo kama alivyofanya duniani huku, kila ukenda wewe unafinya finya, unazeeka, meno nakunja, sio fanya hivi, nywele, basi huko akhera maisha kayageuza hivi alivyokuwa duniani, kayafanya hivi, kila ukikawe ndio unapendeza zaidi, unakuwa zaidi mzuri. Haya kayaweka akhera kwenye neema 100 alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema 100 anazimwaga zote, anazikunjua zote Mwenyezi Mungu ndani ya janna. Neema 100 duniani kasema sitaki, nazizuia neema 99 naziweka pembeni, nakuletea neema moja tu, mtatumia makafiri, mtatumia na Waislamu. Neema hii ndio inomfanya farasi akaondoa mguu wake kuweza kumkanyaga farasi mwenzake mdogo au mtoto wake mchanga. Neema moja tu. Farasi anarusha miguu asimkanyage kinda lake, kitoto chake. Neema moja tu. 99 amezizuia Mwenyezi Mungu. Anakuja kuiunganisha na hii neema moja, anamwaga ndani ya janna. Lakini baada ya kuwa watu washajifahamu duniani wao ni nani, wao ni nani, wanatakiwa waishi vipi katika dunia. Mpende mpenzi wako Allah kama anavyokupenda, jionee huruma kama anavyokuonea huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijidhulumu kwa sababu yeye hakudhulumu. Ingia katika awamirahu, maamrisho yake, na ingia mzima mzima kwenye makatazo yake kwa kuyaacha. Kitabu chake usikipuuze, kisome kitabu chake na ukifahamu, kwa sababu sifa yake kinawatoa watu minadhulumati ila nuri biidhnillah. Wakikikamata vizuri na yale yaliyokuwemo wakajitwisha vizuri, kinawatoa katika viza, kinawapeleka katika nuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinamwokoa mtu katika masaib, katika misiba tofauti mbalimbali, wa mihan, na mitihani tofauti. Imetolewa kwa Baihaqi fi da'awati ani Ibn Abbas, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, idha stas'abat dabbatun ahadikum. Dabba imetumika katika riwaya hii. Dabba, ndugu zangu, fasaha ya Qur'ani. Kwanza tuanze kwenye fasaha ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema hivi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hii ndo lugha pekee ya ufasaha, hakuna lugha nyingine. Ingetumika wama min hayawani wama min insani, ingekuwa bado kuna viumbe vingine vingepunjika. Lakini tizama ufasaha wa Qur'ani, imetumika neno dabbatun, daba, kila chenye kutembea katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo tena wewe usiulize, kuanzia kipepeo, sisimizi, funza, kiroboto, chawa na wanyama wengine wote wanaingia kwenye kalima daba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, yani hakuna chochote chenye kutembea katika mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii riwaya inasema hivi, idha stasabat dabatu ahadikum, atakapofanyiza uzito mnyama wa mmoja wenu. Sikiliza Qur'ani, Qur'ani makimbilio yetu kwa kila nyanja kama tutakavyosikia. Daba, akatumia daba, lakini daba sio kwamba mnyama tu atakayefanyiza uzito, hata binadamu, kwa sababu kule kwenye Qur'ani imekuja wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kwa hiyo hapa hata mtu akifanyiza uzito au kanat shamusan, au anafanyiza ukorofi mnyama huyo, Ibn Abbas anasema mnyama huyo anafanyiza uzito au anafanyiza ukorofi, falyaqra hadhihi alaya fi udhuniha, mtu amsomee aya hii hapa. Ibn Abbas ana muhuri katika umma huu, ana muhuri wa elimu kapewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ndio anasema unakamata sikio lake unasema maneno haya, afa ghaira dini llahi yabghuna walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurjaun. Ukienda katika suratu Al-Imran aya 83, na hapo kwa sababu wewe utakamata ikiwa aya umehifadhi utajua, hujahifadhi kama tai sura. Suratu Al-Imran aya ya 83, Ibn Abbas anasema akifanyiza uzito mnyama hataki kwenda, akifanyiza ukorofi, akifanyiza chochote, mpaka binadamu, zuia sikio lake, msomee aya hii nilikuwa nimesoma mimi, utaona maajabu wewe. Utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kama kuna mtu alikwambia hii Qur'ani unasoma tu unapata thawabu tu basi, bado hajasoma huyo. Qur'ani tibyana likulli shay'in, likulli shay'in, inapambanua kila kitu Qur'ani. Na maana mpaka wale viumbe walikuwa hatuwaoni wanaiogopa Qur'ani kutokana na ilivyo Qur'ani, na inafichua mambo mengi yaliyojificha Al-Qur'an. Unakamata unasoma maneno haya, afa ghaira dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Unalikamata sikio lake. Ukenda kwenye mihan, mitihani mizito mizito imekukota. Tena hii imetolewa kwa Taburani an Muadh, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Misukosuko hiyo, mitihani hiyo imekukamata. Sikiliza pahala pake hapo. Muadhi sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala lahu, Mtume mwenyewe amesema kumwambia Muadhi, ala uallimuka duaan tad'u bihi. Qur'ani si vyema Muadhi, sahaba wangu, mimi ninakupenda sana, mengi nishakunasihi, nishafanya kazi ya tablighi sana kwako Muadhi, ninakupenda kweli, si vyema nikakufundisha Muadhi dua utakayoomba kwayo. Lau kana alaika minadain, lau kama itakuwa unadaiwa, una deni wewe, mfano wa chungu uliokuwa umejikushanya, una deni wewe,